Urusi, msikilizaji. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza kukusanya wanajeshi wa ziada kwa ajili ya vita nchini Ukraine. Shirika la habari linalomilikiwa na serikali TASS linasema Putin amesema kuwa nchi za magharibi zimeonyesha kuwa lengo lao ni kuiangamiza Urusi na kwamba zimeonyesha kuwa hazitaki amani kati ya Ukraine na Urusi. Putin pia anasema kuwa atatoa hadhi ya kisheria ya kijeshi kwa watakaojitolea kupigana huko Donbas. Regina Mziwanda anaarifu zaidi.
Amesema nchi za magharibi zilitaka kuuona mwisho wa Urusi kama vile zilivyofikisha mwisho Umoja wa Kisovieti.
В своей агрессивной антироссийской политике Запад перешел прямо грань.
Katika sera yake dhidi ya Urusi, nchi za Magharibi zimevuka kila mstari.
Мы постоянно слышим угрозы в адрес нашей страны, нашего народа.
Tunasikia vitisho vya mara kwa mara dhidi ya nchi yetu na watu wetu.
Некоторые безответственные политики на Западе не только говорят о планах по организации поставок Украине дальнобойных вооружений, такие террористические удары, в том числе с использованием западного оружия, в числе которые позволят наносить удары по Крыму и другим регионам России.
Baadhi ya wanasiasa wasiowajibika katika nchi za Magharibi hawazungumzii tu kuhusu kuipatia Ukraine silaha za masafa marefu, ikiwemo mifumo ya makombora ambayo yatatumika kuiruhusu Kyiv kushambulia Crimea na maeneo mengine ya Urusi. Vitendo hivi vya ugaidi wa kutumia silaha za Magharibi tayari vinafanywa katika mikoa ya mipakani, mikoa ya Belgorod.
Такие террористические удары, в том числе с использованием западного оружия, уже наносятся по приграничным населенным пунктам Белгородской, Курской областей.
Amesema nchi za magharibi zimechukua hatua dhidi ya Urusi kwa kusambaza silaha kwa Ukraine.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны Штаба проведения в Российской Федерации частичной мобилизации.
Katika sera yake dhidi ya Urusi, nchi za Magharibi zimevuka kila mstari. Tunasikia vitisho vya mara kwa mara dhidi ya nchi yetu na watu wetu.
Речь идет именно о частичной мобилизации. То есть призыву на военную службу будут подлежать только граждане, которые в настоящий момент состоят в и прежде всего те, кто проходил службу в рядах вооруженных сил, имеет определенные военно-учетные специальности и соответствующие признанные на военную службу или отправку в часть в обязательном порядке будут проходить дополнительную военную подготовку с учетом общей мобилизации подписан.
Baadhi ya wanasiasa wasiowajibika katika nchi za Magharibi hawazungumzii tu kuhusu kuipatia Ukraine silaha za masafa marefu, ikiwemo mifumo ya makombora ambayo yatatumika kuiruhusu Kyiv kushambulia Crimea na maeneo mengine ya Urusi. Vitendo hivi vya ugaidi wa kutumia silaha za Magharibi tayari vinafanywa katika mikoa ya mipakani, mikoa ya Belgorod.
Naye mhariri wa BBC huko Urusi ambaye anamnukuu mbunge wa upande wa Conservative wa Uingereza Bob Seely ambaye anasema kwamba mabadiliko hayo yalikuwa ni kukiri kwamba mambo yalikuwa hayaendi sawasawa kwa upande wa Urusi ambayo yuko nchini Ukraine kiuvamizi. Bob Seely ni mwanachama wa kamati ya masuala ya kigeni na amerejea hivi punde kutoka mjini Kiev. Ameiambia BBC ya kwamba hakuna uhakika ni kiasi gani Urusi itafaidika kutokana na uhamasishaji huo.
The West will continue to arm the Ukrainian state because the Ukrainians have a right to self-determination.
Nchi za Magharibi zinaendelea kuipa serikali ya Ukraine silaha kwa sababu wa Ukraine wana haki ya kujiamulia.
Ukraine is a state recognized by all countries in the world, including the Russian Federation.
Ukraine inatambuliwa na nchi zote duniani, ikiwa pamoja na shirikisho la Urusi.
It has a right to defend its borders.
Ina haki ya kutetea mipaka yake na ina haki ya kununua silaha au kusambazwa nazo, na ina haki ya kutetea taifa lake na uadilifu wa eneo lake la taifa la Ukraine.
It has a right to buy arms or to be supplied with them, and it has a right to defend its nation state and its territorial integrity and the Ukrainian nation. So we will continue to do what we are doing.
Kwa hivyo tutaendelea kufanya kile tunachokifanya.
I very strongly would recommend that we continue to have dialogue with the Russians.
Ningependekeza sana tuendelee kuwa na mazungumzo na Warusi. Mazungumzo sio kutuliza.
Dialogue is not appeasement.
Hata kilele cha vita baridi ilipokuwa na uadui, watu waliendelea na majadiliano.
Even at the height of the Cold War, when we were a clear adversary, we continued to have the discussion.
Sisi tuliendelea kuzungumza na watu hawa na tunahitaji kuendelea kufanya hivyo ikiwa tu tutaelewana aina ya mawazo yenye aina moja ya hali iliyopo.
We continued to talk with these people. We need to continue to do that, if only to understand the sort of that exists in the Kremlin.
Kufuatia vita vya Ukraine pamoja na Urusi, viongozi mbalimbali wametoa kauli yao kuhusiana na kile kinachoendelea. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema tangazo la Vladimir Putin lilionyesha alitaka kuizamisha Ukraine katika dimbwi la damu, ikiwa ni pamoja na ile ya walinzi wake mwenyewe. Aliliambia gazeti la Ujerumani la Bild kwamba ziko ishara Urusi ilikuwa na matatizo na maafisa wake wa kijeshi na kumekuwa na lawama nyingi pahali pengi. Kwa upande wake, msemaji wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya Peter Stano amesema ni uthibitisho kwamba Putin hapendi amani, bali katika kuzidisha vita vyake vya uchokozi. Waziri Mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki ameahidi kwamba washirika hawataruhusu Urusi kuiharibu Ukraine. Mpinzani mkuu wa Urusi Alexei Navalny amesema uamuzi huo utasababisha maafa makubwa na idadi kubwa ya vifo. Uchina kwa mara nyingine tena imezitaka pande zote kushiriki katika mazungumzo. Regina Mziwanda, BBC.